Ya serikali tumeendelea kuweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba wajasiriamali wadogo wadogo wanapata fursa na kuwatengenezea mazingira wezeshi. Serikali kwa maana kupitia wizara yangu ya afya ambayo TFDA iko chini yake, tumeondoa tozo nyingi sana na tumerahisisha sana na tumeweka vigezo vya chini sana kuhakikisha kwamba mjasiriamali mdogo ambaye ana bidhaa zake basi aweze kuzisajili, apate ithibati za ubora na aweze sasa kuingiza kwenye soko zikiwa na nembo pasipo kukuwa na kufukuzana na mamlaka mbalimbali. Na sisi tunataka hizi mamlaka ziwe ni mamlaka rafiki. Sio sasa tunacheza mchezo wa paka na panya kwamba wajasiriamali hawa wakiwaona wenzetu wa TFDA ama TBS basi nao wanaanza kukata kona. Bidhaa tunazozalisha ni za ubora, tunahitaji tuwashike mkono wajasiriamali, tuwaongoze na wao waweze kupiga hatua. Kwanza nimefurahi sana nilipofanya ziara kwenda kutembelea kile kikundi ambacho nimetoka pale katika uwanja wa Nane Nane. Nimefurahi sana kwamba serikali ya mkoa imewakabidhi jengo wajasiriamali na wasindikaji wa baadhi ya bidhaa jengo kutumia kwa ajili ya kuzalisha bidhaa. Naomba tuwapigie makofi serikali ya mkoa. Waliokuwepo pale hawatoshi. Na mimi naomba ni si serikali ya mkoa tutenge maeneo. Tutenge maeneo ajili hawa wajasiriamali waweze kufanya biashara zao pasipo kukimbizana na mgambo wa jiji la Mbeya. Changamoto nyingi hawa wajasiriamali wanafanya katika maeneo ya kukodisha, wengi sio katika majengo yao binafsi. Utaratibu ule ambao umeutumia, naomba tuwashike mkono wajasiriamali wengine, basi na wao waweze kupata maeneo ambayo wataweza kufanya uzalishaji, ambayo yatathibitishwa na mamlaka, ili sasa zile bidhaa zinazotoka pale ziwe zina ubora unaotakiwa. Kwa hiyo hili nitaka niliseme kwamba serikali ya mkoa mlifanya. Lakini jambo jingine ni kutengeneza mazingira wezeshi, na mmeanza kwa kukopesha wajasiriamali wale ambao tumepata fedha hii. Sasa na sisi tusiende kuzichezea ngoma, si ndio? Tumekopesha kwa sababu tulikuwa tuna malengo mahususi. Tuzielekeze hizo fedha katika hayo malengo mahususi. Tukishaanza kwenda kulipia ada, tukianza kuingiza kwenye matibabu, tukianza kwenda kutafuta sasa nywele sijui za nini, sijui na Brazilian hair sijui za nini, si ndio? Hazitatosha tena katika ujasiriamali wetu. Tuzielekeze kwenye ule mradi ambao na sisi tumekusudia, ili mkopo uweze kurudisha, kwa sababu hiyo pesa sio hisani, ni mkopo, muweze kulipa ili basi na hizo fedha ziweze kutumika. Sambamba na hilo, niendelee kusisitiza mwenyekiti wa halmashauri kutenga 10% za fedha kwa ajili ya mikopo ya kina mama na vijana. Tufanye hilo. Hilo ni agizo la serikali, na kila halmashauri lazima itenge 10% ya mapato yake ya ndani kwa kukopesha wajasiriamali.